Okay, karibu tena ndani ya Samdigital Designer. Tunasonga mbele na kipindi chetu cha Profitability Motivation Class na tunakwenda kuendeleza mwendelezo wa topiki yetu ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama, na leo tunakwenda kuangalia malisho na ulishaji wa ng'ombe wa nyama. Hapa nchini Tanzania, asilimia kubwa ya ng'ombe wa nyama hufugwa huria wakitegemea malisho na maji katika mazingira ya asili. Maeneo ya malisho ya asili huwa na malisho na maji yanayojitosheleza mahitaji ya mifugo kipindi kifupi cha mwaka. Kutokana na upungufu wa uhaba wa malisho hayo, wafugaji huhamahama na mifugo yao kutafuta sehemu ya malisho ya kutosha. Kwa wale wafugaji ambao hawawezi kuhama, kwa mfano wale ambao ni wakulima na ni wafugaji, hao basi inabidi ng'ombe wapate malisho na maji pungufu. Malisho. Chakula kikuu cha ng'ombe wa nyama ni nyasi na majani ya jamii ya mikunde, na malisho haya yanapatikana kwenye nyanda za malisho. Uwezo wa nyanda za malisho wa kuhimili mifugo ni hekta 3 hadi hekta 4 kwa ng'ombe mmoja mwenye kilo 250. Nyanda za malisho nchini Tanzania zina mchanganyiko wa malisho mbalimbali wa aina za nyasi. Kwa mfano, mchanganyiko wa Themeda na Hyparrhenia na mchanganyiko wa Closopogon, Chloris na Aristida aina ya Hyparrhenia, miti ya mikunde mchanganyiko wa Panicum na Hyparrhenia, mchanganyiko wa Panicum na Digitaria. Sehemu kubwa ya mbuga ya malisho nchini Tanzania iko kwenye ardhi kame kwa sababu mifugo mingi katika eneo hili kuwa na uharibifu wa ardhi na malisho, na hivyo eneo kubwa la ardhi liko wazi bila majani na miti. Vilevile hali hii imesababisha majani ya asili kupotea na nafasi yake kuchukuliwa na magugu maji na majani yasiyofaa kwa mifugo. Ili kuepuka hali hii, inashauriwa mfugaji aruhusu ng'ombe kuchungwa katika malisho na kubakiza kiasi kidogo cha malisho ambayo inaweza kuchipua malisho ya asili. Malisho ya asili kwa kawaida hukua kwa haraka na kupoteza viinilishe muhimu wakati na muda mfupi baada ya mvua. Malisho ya asili huwa na viinilishe vinavyotosheleza mahitaji ya mifugo, lakini wakati wa kiangazi malisho haya huwa duni na yasiyojitosheleza mahitaji kwa ajili ya mifugo. Wakati malisho yanatosheleza, ng'ombe huwa na uzito wa kuridhisha, tofauti na wakati wa kiangazi ambapo ng'ombe hupungua uzito. Malisho ya asili yana tabia ya kuwa na upungufu wa viinilishe hasa protini kutokana na upungufu wa madini jamii ya mikunde. Mikunde ina tabia ya kupungua viinilishe kwa haraka ikilinganishwa na nyasi. Nyasi hukua na kukomaa kwa haraka na kupoteza viinilishe katika muda mfupi. Kwa mfano, protini hupungua kutoka asilimia 15 hadi kufikia asilimia 2. Upungufu wa protini kwenye malisho ni mojawapo ya sababu zinazopunguza uzalishaji wa mifugo hapa nchini, ambapo wakati wa kiangazi huweza kupungua uzito kwa asilimia 15. Aina pili ya malisho ni malisho yaliyoboreshwa. Malisho ni eneo lenye kuhitaji kugharamiwa, kwa vile malisho bora ndio mojawapo ya nguzo muhimu katika ufanikishaji wa uzalishaji wa ng'ombe bora wa nyama mwenye faida kubwa. Ng'ombe akipata malisho na maji ya kutosha atakuwa haraka Na kufikia uzito wa kuchinjwa katika kipindi cha muda mfupi. Mnyama akikua kwa muda mfupi hufikia kuchinjwa, faida huwa kubwa kwa kuwa gharama ya uzalishaji hupungua. Malisho ya asili yanaweza kuboreshwa kwa kuongeza mimea aina ya mikunde, nyasi zenye ubora wa malisho, kuongeza samadi kwenye mbuga za malisho. Malisho yanayoboreshwa yana uwezo wa kufanya wanyama wakue kwa haraka na kufikia uzito wa kuchinjwa mapema. Pamoja na maboresho ya nyasi, ipo pia haja ya kupanda miti, kwa vile miti husaidia kupata malisho bora hasa kipindi cha upungufu wa nyasi. Miti jamii ya mikunde kama vile migunga, mbegu na mapodo yake ni chakula chenye protini kwa wingi. Uchunguzi wa miti ya malisho ufanyike kwa uangalifu na mazingira kwa ushirikiano wa wataalamu wa misitu, kilimo cha mseto. Vilevile hutoa kivuli kwa ajili ya mifugo hasa wakati wa jua kali. Taratibu za kupata malisho. Malisho ya kuongezea kwenye nyanda za malisho yapandwe kabla ya mvua kuanza kunyesha. Malisho yaliyopandwa yasichungiwe hadi yatakapostawi vizuri. Muda huu utategemea aina ya malisho. Sifa za malisho yanayofaa kuongezea kwenye malisho ya asili. Zifuatazo ni sifa za malisho yanayofaa kuongezea kwenye malisho ya asili. Yawe na uwezo wa kuvumilia hali ya hewa na mazingira yaliyopo. Yawe yenye kustawi. Yawe yenye kustahimili kuchungwa. Yawe yenye kuvumilia magonjwa na wadudu waharibifu. Yawe yasiyozidiwa na nguvu. Yawe yasiyozidiwa nguvu na magugu. Mfugaji anashauriwa kuwasiliana na wataalamu wa malisho ya mifugo kabla ya kuanza kuboresha malisho. Vilevile anashauriwa asing'oe miti aina ya miku wakati wa kuondoa vyakula kwenye nyanda za malisho. Ndugu mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ulishaji wakati wa kiangazi. Wakati wa kiangazi, wingi wa malisho wa viinilishe hupungua. Ili kukabili tatizo hili, mfugaji anashauriwa kwanza awe na eneo lake mwenyewe. Mfugaji akishakuwa na eneo lake mwenyewe, anashauriwa kuwa na idadi ya mifugo inayolingana na eneo la malisho. Kama hii itamwezesha mfugaji kuendeleza eneo lake la kupanda malisho bora na kuyahifadhi kwa ajili ya kiangazi. Matawi ya miti ya aina ya mikunde inaweza kukatwa na kuliwa na mifugo wakati wa kiangazi. Maji. Maji ni kiinilishe muhimu kuliko vyote katika mnyama. Maji yanahitajika kwa ajili ya shughuli za kilimo. Wakati wa mvua maji sio tatizo. Wakati wa kiangazi maji ni tatizo kubwa, na mara nyingi ng'ombe hawa huwa wanatembea hadi kilomita 15 kufuata maji. Kuna njia mbalimbali za kukabili upungufu wa maji ambazo ni kuchimba malambo kwa ajili ya kuhifadhi maji ya mvua na kulisha mifugo mazao kama matikiti ambayo yana maji mengi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Nikukaribisha katika kipindi chetu kingine, nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Asante.